Usiku ulikuwa umeshuka kwa utukufu wa kifalme.
Usiku ulikuwa umeshuka kwa utukufu wa kifalme.
Bahari iliyozunguka kisiwa cha asali na maziwa ilitulia kwa shauku kubwa sana, shauku ya kutaka kujua mpango asili wa mfalme Kaisari aliyopanga kuufanya kabla ya kukata nywele za nguva Sirena.
Bahari iliyozunguka kisiwa cha asali na maziwa ilitulia kwa shauku kubwa sana, shauku mpango asili wa Mfalme Kaisari kufanya nywele za Nguva Sirena.
Meli iliyombeba nguva Sirena ilishafika kwenye kisiwa hiko na tayari shamra shamra zilishaanza.
Meli iliyombeba Nguva Sirena ilishafika kwenye kisiwa hiko, tayari shamra zilishaanza.
To victory and to the pleasures that await.
Mwanamke wa kiume alikuwa akiimba wimbo wa kumtukuza na kumsifia mfalme Kaisari.
Mwanamke akiimba wimbo wa kumtukuza kumsifia Mfalme Kaisari.
Sauti ya mwanamke huyo ilienea kwenye kona zote za kisiwa.
Mwanamke huyo alienea kwenye kona zote.
Hail Caesar, ruler of all, your glory shines like the sun.
Nguva Sirena aliyekuwa kama hadithi, sasa alikuwa mikononi mwa Kaisari.
Aliyekuwa kama hadithi,
Uso wa mfalme huyu ulikuwa na tabasamu la kweli.
uso wa mfalme tabasamu la kweli.
Wanaomjua walisema kuwa hii ilikuwa mara ya pili kumwona mfalme huyu akitabasamu.
Wanaomjua walisema kuwa kumwona mfalme huyu akitabasamu.
Mara ya mwisho kumwona akitabasamu ni ile siku alipokuwa akimwoa Livia, mwanamke wa maisha yake.
Mara ya mwisho kumwona akitabasamu siku alipokuwa akimwoa Livia, mwanamke wa maisha yake.
Macho ya mfalme Kaisari yalifumba kwa furaha, huku akizungumza kimya kimya na moyo wake.
Mfalme Kaisari alifumba kwa furaha, akizungumza kimya kimya na moyo wake.
Leo hii Roma imevunja mipaka ya dunia na bahari.
Leo hii Roma imevunja mipaka ya dunia na bahari.
Nimemnasa nguva Sirena.
Nguva Sirena
Kupitia nywele zake za dhahabu nitakuwa si mfalme tu, bali Mungu ambaye hata kifo kitaniogopa.
nywele zake za dhahabu, kuwa si mfalme tu, Mungu ambaye hata kifo.
Msikilizaji wangu mpenzi, kwa pamoja twende tukaisome ile barua ya Julius Kaisari ili tujue ni mpango gani wa siri ambao amepanga kuufanya kwa nguva Sirena kabla hajakata nywele zake.
Msikilizaji wangu mpenzi, tukaisome ile barua ya Julius Kaisari tujue ni mpango gani wa asili ambao amepanga kwa Nguva Sirena kabla hajakata nywele zake.
Barua ilianza kwa kusema:
Barua ilianza kwa kusema,
kwako Nero, askari wangu mwaminifu, na kuamuru kwa jina la Julius Kaisari, Mungu wa dunia hii, geuza meli zenu sasa hivi, ziendeshe kuelekea kisiwa cha asali na maziwa.
kwako Nero, askari wangu mwaminifu, amuru kwa jina la Julius Kaisari, Mungu wa dunia hii, meli zenu sasa ziendeshe kuelekea kisiwa cha asali na maziwa.
Kuna jambo ninalotaka kulifurahia mwenyewe, mbali na macho ya mke wangu Livia, ambaye najua asingekubaliana na mimi hata kidogo.
Kuna jambo ninalotaka kulifurahia mwenyewe, mbali na macho ya mke wangu Livia, ambaye najua asingekubaliana na mimi hata kidogo.
Kabla sijakata nywele za nguva Sirena, nywele za dhahabu zitakazonipa uhai wa milele, nataka kufurahia ushindi huo mimi pamoja na waganga wangu 30 walionisaidia kutengeneza dawa ya kumnasa nguva Sirena.
Kabla sijakata nywele za Nguva Sirena, nywele za dhahabu zitakazotoa uhai wa milele, furahia ushindi huo mimi pamoja na waganga wangu 30 walionisaidia kutengeneza dawa ya kumnasa.
Mimi na waganga wangu hao nataka tumuingilie kimwili nguva huyo kwa pamoja,
Mimi na waganga wangu hao nataka tumuingilie kimwili kwa pamoja,
zamu kwa zamu tukitazamana, na isiwe njia ya kawaida, tumuingilie nyuma ya maumbile yake.
zamu kwa zamu tukitazamana, isiwe njia ya kawaida, ingilie nyuma ya maumbile.
Mimi Kaisari, mfalme wa Roma, hiyo ndo nimeona njia pekee itakayonipa raha ya kufurahia ushindi wangu.
Kaisari, mfalme wa Roma, ndo nimeona njia pekee itakayonipa raha ya kufurahia ushindi.
Lakini kumbuka Nero, nahitaji jambo hili liwe siri kuu,
Lakini kumbuka Nero, nahitaji jambo hili liwe siri kuu,
maana ikijulikana itaangamiza ndoa yangu na Livia.
maana ikijulikana itaangamiza ndoa yangu na Livia, na unajua mfalme wako ni jinsi gani ninavyompenda mke wangu, sipo tayari kumpoteza.
Na unajua mfalme wako ni jinsi gani ninavyompenda mke wangu, na sipo tayari kumpoteza. Hivyo basi, ndani ya kasri la asali na maziwa, andaa chumba cha siri, chumba kisichojulikana na mtu yoyote yule, mahali ambapo ukimya wa giza utatufunika tukiwa tunamuingilia nguva huyo.
Hivyo basi, ndani ya kasri la asali na maziwa, andaa chumba cha siri, chumba kisichojulikana na mtu yoyote yule, mahali ambapo ukimya wa giza utatufunika tunamuingilia nguva huyo.
Ewe Nero, askari wangu mwaminifu, kama itakupendeza na kualika kujumuika nasi usiku huo, ili kwa pamoja tujue utamu wa maumbile ya nyuma ya samaki binadamu.
Ewe Nero, askari wangu mwaminifu, kama itakupendeza kualika kujumuika nasi usiku huo, ili kwa pamoja tujue utamu wa maumbile ya nyuma ya samaki binadamu.
Msikilizaji wangu mpenzi,
Msikilizaji wangu mpenzi,
Kiukweli hata mimi msimuliaji wa hadithi hii
Msimuliaji wa hadithi hii
nimeishiwa nguvu kabisa.
nimeishiwa nguvu kabisa, nimeishiwa nguvu kabisa baada ya kujua mpango huu wa
Nimeishiwa nguvu kabisa baada ya kujua mpango huu wa kishetani. Nimekaa nikimtafakari huyu mfalme Kaisari.
tafakari huyu mfalme.
Hivi huyu Julius Kaisari ni binadamu kama sisi?
Julius Kaisari ni binadamu,
Nakataa, Julius Kaisari si binadamu wa kawaida, au ni kivuli cha shetani kilichovaa ngozi ya binadamu?
Kaisari si binadamu,
Maana haiwezekani binadamu akawa mkatili kiasi hiki.
maana haiwezekani binadamu akawa mkatili.
Hakika Titus alikuwa na haki ya kulia baada ya kusoma barua hii, na ndio maana alishindwa kukaa kimya, akapanga kuzuia mpango huu wa kishetani.
Titus alikuwa na haki baada ya kusoma barua hii, ndio maana alishindwa kukaa kimya, kuzuia mpango huu wa nani ambaye angeweza kubaki kimya kuruhusu nguvu asiye na hatia abakwe na wanaume 30 tena kinyume na maumbile?
Ni nani ambaye angeweza kubaki kimya na kuruhusu nguva asiye na hatia abakwe na wanaume 30 tena kinyume na maumbile? Hakika Titus alikuwa sawa alivyosema, ni bora kukata nywele zake na kumwacha afe, lakini sio kumfanyia fedheha kubwa kiasi hiki.
Alikuwa sawa alivyosema, zake na kumwacha fedheha kubwa kiasi hiki.
Sasa ndo nimejua lengo la mfalme huyo mshenzi.
Nimejua lengo la mfalme huyo.
Kaisari hakutaka tu ushindi wa kuzipata nywele za Sirena,
Kaisari hakutaka tu ushindi kupata nywele za Sirena,
bali alitamani kutengeneza dhambi ambayo hata historia ingeogopa kuiandika.
bali alitamani kutengeneza dhambi ambayo hata historia ingeogopa kuiandika.
Ni huzuni sana,
Ni huzuni sana,
ni huzuni sana kiukweli.
ni huzuni sana kiukweli.
Kijana maskini tayari alikwisha kata kamba zake kwa kisu alichoachiwa na Titus.
Maskini tayari alishakata kamba zake kisu alichoachiwa na Titus.
Lakini Titus hakumweleza kijana huyo maskini kile ambacho kimepangwa kufanyika kwenye kisiwa hicho cha asali na maziwa.
Titus hakumweleza kijana huyo maskini kile ambacho kimepangwa kufanyika kwenye kisiwa hicho cha asali na maziwa.
Titus alihurumia moyo wa kijana huyo maskini.
Titus alihurumia kijana huyo maskini,
Hakutaka moyo wake ujeruhike zaidi.
hakutaka moyo wake ujeruhike zaidi.
Wawili hawa sasa walikuwa sehemu ya maficho, wakichungulia kile kinachoendelea kwenye ukumbi wa sherehe.
Wawili hawa walikuwa sehemu ya maficho, wakichungulia kile kinachoendelea kwenye ukumbi wa
Bari, kabla hatujaendelea, naomba usubscribe, ulike na kisha niandikie kwenye comment unaangalia simulizi hii ukiwa wapi.
Wawili hawa sasa walikuwa sehemu ya maficho,
wawili hawa walikuwa sehemu ya maficho,
wakichungulia kile kinachoendelea kwenye ukumbi wa sherehe.
wakichungulia kile kinachoendelea kwenye ukumbi wa
Macho ya Titus yalitazama moja kwa moja uso wa Kaisari.
Titus alitazama moja kwa moja uso Kaisari.
Ghafla Titus akajikuta na kumbuka kile kilichotokea kwenye ile barua ya miaka 5 iliyopita.
Titus akajikuta anakumbuka kile kilichotokea kwenye ile barua ya miaka
Barua iliyomwacha na vidonda moyoni hadi sasa, ikimuumiza na kuiota kila anapolala.
barua iliyomwacha vidonda moyoni hadi sasa, ikimuumiza na kuiota kila anapolala.
Mwanaume huyu wa vita anaturudisha kwenye kumbukumbu ya barua hiyo.
Mwanaume huyu wa vita anaturudisha kwenye kumbukumbu ya barua hiyo.
Titus hakuzaliwa ndani ya nyumba ya kifalme wala hakuwa na damu ya watukufu.
Kuzaliwa ndani ya nyumba ya kifalme wala hakuwa na damu ya watukufu.
Alikuwa mtoto wa maskini, mfanya vibarua kwenye mashamba ya mizabibu, aliyekuwa akiishi kijiji cha mbali.
Alikuwa mtoto wa maskini, mfanya kwenye mashamba ya mizabibu, kijiji cha mbali.
Lakini ndani ya mishipa yake kulikuwa na kitu ambacho hata Warumi wenye damu ya kifalme hawakuwa nacho:
Lakini ndani ya mishipa yake kulikuwa na kitu ambacho Warumi wenye damu ya kifalme hawakuwa nacho:
uaminifu na upendo wa kweli kwa nchi yake ya Roma.
uaminifu na upendo wa kweli kwa nchi yake,
Upendo usioyumba, usionunuliwa kwa dhahabu wala almasi.
upendo usioyumba, dhahabu wala almasi.
Akiwa na miaka 17 tu, Titus alijiunga na jeshi la Julius Kaisari.
Akiwa na miaka 17 tu, jeshi la Julius Kaisari.
Alianza kama mlinzi wa mwisho, lakini siku moja ilifika, siku ambayo labda historia ya mfalme Kaisari ingefutika kwenye dunia hii.
Alianza kama mlinzi wa mwisho, lakini siku moja ilifika, siku ambayo labda historia ya mfalme Kaisari ingefutika kwenye dunia hii.
Titus alikuwa amesimama nyuma ya Kaisari.
Amesimama nyuma ya Kaisari.
Ghafla alihisi upepo mkali ukikatiza, lakini haukuwa upepo wa kawaida, bali ule unaoletwa na mshale wa mauti ukimlenga moja kwa moja mfalme Julius Kaisari.
Ghafla alihisi upepo mkali ukikatiza, upepo wa kawaida, bali mshale wa mauti ukimlenga moja kwa moja mfalme Julius Kaisari.
Bila kufikiri, bila kuogopa, Titus aliruka mbele akaufunika mwili wa Kaisari kwa mwili wake mwenyewe.
Bila kufikiri, bila kuogopa, Titus aliruka mbele akaufunika mwili wa Kaisari wake.
Mshale uliingia moja kwa moja kwenye kifua chake.
Moja kwa moja kwenye kifua.
Mfalme Kaisari na watu wote waliokuwepo eneo hilo walipigwa na butwaa.
Mfalme Kaisari na watu wote eneo hilo walipigwa na butwaa.
Kijana wa miaka 17 aliokoa maisha ya mfalme.
Kijana wa miaka 17 aliokoa maisha ya mfalme.
Tukio hilo lilibadilisha kila kitu.
Tukio hilo lilibadilisha kila kitu.
Kaisari alimfanya Titus kuwa rafiki, mshauri na msiri wake.
Kaisari alimfanya Titus kuwa rafiki, mshauri na msiri wake.
Akampa kazi ya kupeleka barua zake za siri sehemu mbalimbali.
Akampa kazi ya kupeleka barua zake za siri sehemu mbalimbali.
Akawa ndio binadamu wa kwanza kuaminiwa kupewa barua za siri, barua ambazo kama siri zake zingefunuliwa, himaya inaanguka kwa dakika moja tu.
Akawa ndio binadamu wa kwanza kuaminiwa kupewa barua za siri, barua ambazo kama siri zake zingefunuliwa, himaya inaanguka kwa dakika moja tu.
Na ndio maana falme nyingi zilikuwa zinatumia ndege kufikisha barua, kwa sababu alijua ndege hawezi kuingia tamaa ya kusoma barua wala kugeuza kilichoandikwa.
Ndio maana falme nyingi zilikuwa zinatumia ndege kufikisha barua, sababu alijua ndege hawezi kuingia tamaa ya kusoma barua wala kugeuza kilichoandikwa.
Titus alibeba siri, alibeba maumivu na alibeba kiapo cha kutomgeuka Kaisari hata dunia ipinduke.
Titus alibeba siri, alibeba maumivu na alibeba kiapo cha kumgeuka Kaisari hata dunia ipinduke.
Kaisari mwenyewe aliuona uaminifu wa kweli wa Titus.
Kaisari mwenyewe aliuona uaminifu wa kweli wa Titus.
Mfalme huyu alimtaja Titus mbele ya majeshi kuwa ni macho yake usiku na kivuli chake mchana.
Mfalme huyu alimtaja Titus mbele ya majeshi kuwa ni macho yake usiku na kivuli chake mchana.
Siku moja asubuhi, Titus alikuwa amepiga magoti kwa heshima mbele ya mfalme Kaisari, akimsikiliza kwa utulivu.
Moja asubuhi, Titus alikuwa amepiga magoti kwa heshima mbele ya mfalme Kaisari, akimsikiliza kwa utulivu.
Nimefurahishwa sana na taarifa hizo za kutaka kuoa.
Sana na taarifa hizo za kutaka kuoa.
Hongera sana Titus.
Hongera sana Titus.
Oeni vijana wangu.
Oeni vijana wangu, mimi mfalme wenu naona nikizeeka bila ndoa,
Mimi mfalme wenu naona nikizeeka bila ndoa, maana bado sijaona mwanamke mwenye uzuri wa kulingana na heshima ya ufalme wangu.
maana bado sijaona mwanamke mwenye uzuri kulingana na heshima ya ufalme wangu.
Ni haki yako kijana wangu Titus kutafuta mwanamke wa ndoto zako.
Ni haki yako kijana wangu Titus kutafuta mwanamke wa ndoto zako, lakini kwa nini unataka uende kutafuta mwanamke
Lakini kwa nini unataka uende kutafuta mwanamke kijijini? Kwa nini? Kwa nini si hapa mjini ambapo mabibi wa kifahari wanakusubiri kwa harufu ya manukato na hariri?
Kwa nini si hapa mjini ambapo mabibi wa kifahari wanakusubiri kwa harufu ya manukato? Na Titus alitabasamu kidogo akijibu kwa heshima, sipendi harufu ya manukato mfalme wangu, napenda harufu ya ardhi iliyonyeshewa na mvua.
Titus alitabasamu kidogo huku akijibu kwa heshima, sipendi harufu ya manukato mfalme wangu. Napenda harufu ya ardhi iliyonyeshewa na mvua. Nataka mwanamke ambaye naweza kumfanya tabasamu kwa zawadi ya mkate wa muhogo na sio kwa dhahabu na almasi.
Nataka mwanamke ambaye naweza kumfanya tabasamu kwa zawadi ya mkate wa muhogo na sio kwa dhahabu na almasi.
Kaisari alimtazama Titus kwa muda, akitafakari busara kubwa iliyopo kwa kijana huyo.
Kaisari alimtazama Titus kwa muda busara kwa kijana huyo.
Titus aliliacha jiji la Roma na kuanza safari ya kwenda kwenye vijiji kutafuta mke wa maisha yake.
Titus aliliacha jiji la Roma na kuanza safari ya kwenda kwenye vijiji mke wa maisha yake.
Alisindikizwa na rafiki yake kipenzi Popo.
Alisindikizwa na rafiki yake kipenzi Popo.
Kwa muda wa miezi mitatu, Titus alifika kwenye vijiji vingi sana bila kumpata mwanamke mwenye sifa anazozihitaji.
Kwa muda wa miezi 3, Titus alifika kwenye vijiji vingi sana bila kumpata mwanamke mwenye sifa anazozihitaji.
Wengine walikuwa warembo sana, lakini walikuwa wamejawa na tamaa.
Wengine walikuwa warembo sana, walikuwa wamejawa na tamaa.
Titus alijua kuwa siku atakapokutana na mwanamke wa kweli atamuhisi na kumjua.
Titus alijua kuwa kukutana na mwanamke wa kweli atamuhisi na kwa miezi 3 alihisi hewa tu, na sasa alichoka.
Na kwa miezi mitatu alihisi hewa tu, na sasa alichoka. Akaamua kuanza safari ya kurudi Roma bila mke, na aliamua kuachana na mpango huo wa kuoa, akiamua kuishi maisha yake yote bila mke.
Akaamua kuanza safari ya kurudi Roma, aliamua kuachana na mpango huo wa kuoa, akaamua kuishi maisha yake yote.
Akiwa kwenye safari hiyo ya kurudi kwenye jiji la Roma, ndani ya msitu mnene uliotanda ukimya wa kutisha, hapo ndipo Titus na Popo waliposikia sauti ya kilio kutoka kwenye msitu huo.
Kwenye safari hiyo ya kurudi kwenye jiji la Roma, ndani ya msitu mnene uliotanda ukimya wa kutisha, hapo ndipo Titus na Popo waliposikia sauti ya kilio kutoka kwenye msitu huo.
Titus alifuata sauti hiyo na kufanikiwa kuifikia, lakini hadi mwenyewe alijikuta akitetemeka baada ya kumwona mtu huyu alikuwa akilia.
Titus alifuata sauti hiyo na kufanikiwa kuifikia, lakini hadi mwenyewe alijikuta akitetemeka baada ya kumwona mtu huyo.
Habari, huu ndio mwisho wa episode hii. Karibu kutazama episode inayofuata.